Kichwa cha somo kinasema kujua dalili za kuja kwa Kristo. Dalili za kuja kwa Yesu Kristo, ili tupate kuzijua na tufahamu nini ambacho kinachoendelea. Msikilizaji wangu, tutaweza kusoma maneno ya Mungu kutoka kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 8. Karibu msomaji wangu aweze kusoma tuweze kushirikiana kwa ajili ya neno la Mungu.
Nitasoma katika jina la Yesu. Inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Tuombe. Tunabariki kwa mkono wako na kwa heshima yako na enzi yako. Tunalibariki jina lako na kulitukuza sawasawa na mapenzi yako kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji wangu, nimesema ya kwamba dalili, namna ya dalili ya nyakati za mwisho. Tutajuaje? Yesu anasema katika maneno yake, kulikuwa kuna mtafaruku fulani ndani ya hekalu ambalo watu walipokuwa pale walimkataa Yesu akatoka nje. Lakini wanafunzi wakamfuata, alikuwa amekaa faragani, ametulia mahali. Wakamfuata wanafunzi wakamuuliza, Bwana, tuambie, je, siku ya mwisho ni lini au dalili za kuja kwako? Yesu akanena neno hili akasema, mtu asiwadanganye. Mtu yoyote asiwadanganye. Mtu hawezi kudanganya akusema mwisho wa dunia ni kesho. Biblia inasema usidanganye wala mtu yoyote. Lakini akasema maneno haya ambayo nimekuambia, dalili za kuja kwake Yesu Kristo zinafananaje? Akasema ya kwamba Makristo watakuja. Tofautisha Mkristo na Makristo wa uongo watatokea. Anasema watasema mimi ni Kristo. Kuna watu wamejitokeza leo wanasema Mungu ni mimi, ni Mungu wa dunia hii. Lakini usitishwe na mtu anayesema maneno hayo. Lakini akasema dalili za kwake kuja, akazungumza maneno mengi Yesu kwenye hii Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Akasema hivi, mtakaposikia tetesi za vita, vita, tetesi za watu kupigana, matetemeko ya ardhi, watu watakapokuwa kusalitiana na mambo mengine. Anasema hizo ndizo dalili za kuja Kristo. Leo mpenzi msikilizaji wangu, unaponisikia, hakuna sehemu yoyote unaweza ukatembea. Anasema mtasikia njaa mahali mahali. Utakaposikia ufalme umeondoka kupigana na ufalme mwingine wenye mamlaka kupigana. Leo tumeona vitu vingi vinayumba, mambo mengi yanayumba, vitu vingi mafika mahali, tunasikia matetemeko, tunasikia vita, njaa kila mahali, magonjwa. Dunia ya leo mpenzi msikilizaji, sio dunia ya kutegemea, sio dunia ile ambayo ilikuwa imeumbwa toka kipindi cha zamani. Leo tunaishi duniani, lakini sio ile dunia ambayo tunaweza tukaishi kwa amani. Leo unaweza ukamuona mtu mwenzako hata kama ni usiku ukaogopa zaidi hata utakapomuona simba. Ni kwa sababu tuko nyakati za mwisho, tuko kwenye utawala ambapo Kristo anataka kurejea. Amesubiria watu watubu tu, lakini kwa hali ya dunia Tuna hali mbaya sana. Unasikia vita leo, unasikia hapo Ukraine wanavyopigana na Urusi, unasikia vita mataifa Somalia, wapi. Hali ni mbaya katika dunia ya leo. Nimekwambia, nasema huo ni mwanzo wa utungu. Leo magonjwa, leo unashangaa kila mmoja akija, unasikia magonjwa yanatangazwa, vitu vingine vinaibuka, magonjwa kila namna. Leo ukienda hospitali hali ni mbaya. Unapotembea kila sehemu, sio hali ile ambayo tulikuwa tukiifikiria. Ninataka nikukumbushe, hizi ni dalili za kurejea mwana wa Mungu, mwana wa Adam aliyofanya akasema nitakuja. Atakapokuja dunia itakunjwa, dunia itaweza kupelekwa mahali ambapo sio sehemu salama, ambao hawajamwamini Kristo. Haya ni maandalizi tunakutangazia, tunakuhubiria wewe, ili unapokuwa hujampokea Yesu haujaokolewa. Geuka asubuhi ya leo unaposikiliza sauti hii. Tumewekwa mahali hapa kwa ajili ya kukutangazia, kwa ajili ya kukukumbusha ya kwamba hizi nyakati tulizonazo sio nyakati njema, sio nyakati ambazo za kusema utafute kazi pasipo Yesu, sio sehemu ya kusema utanue, sio sehemu ya kusema ukae kwa starehe na familia. Hata leo kwenye familia ni shughuli tu, unakuta watu ukoo ni matatizo tu, hata vikao vya ukoo vinavunjika, ni kwa sababu hakuna amani. Hizi zote hatuwezi kusema ni kwa nini imekuwa hivyo, ni kwa sababu ni dalili za kurejea mwana wa Adamu. Hii ndiyo nyakati za mwisho, kwa sababu haya yote tunayasikia, Yesu yote aliyoyazungumza akiwaambia wanafunzi, halitasalia jiwe juu ya jiwe jenzake, ufalme utabomolewa, tawala zitaangushwa, kila kitu kitaharibiwa, lakini kimebaki neno moja la Yesu Kristo kurejea. Siku Yesu akija, utakuwa wapi ndugu yangu? Maana ile siku atakapokuja, Biblia inasema kila mmoja atapewa ujira wake. Tusogee kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5.
Sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5 inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao.
Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba lakini ufahamu neno hili, neno hilo ambalo nalosemwa, neno hili tunalokuhubiria leo. Anasema nyakati za mwisho kutakweko na nyakati za hatari. Anazungumza, anasema watu ambao hawatataka, wakaidi, wasaliti, wasemao uongo, wanajifanya ni watakatifu lakini wanamkana Yesu. Hakuna wokovu, usitudanganye. Wokovu unahitajika mpendwa. Leo anasema wasiotii wazazi wao, leo wasioweza kujizuia, wakaidi, wenye kupenda anasa kuliko Mungu. Leo unapotembea katika dunia leo, dunia leo ni shida, ni matatizo. Unapofika mahali hakuna unafuu. Ukienda hata hospitali leo huna fedha, utafia mlangoni. Watu wanapenda fedha, hawawezi kukuhudumia. Utu wa mtu leo umepotea kwa sababu ya maasi. Biblia inasema kwenye hiyo Mathayo, maasi yakiongezeka upendo wa wengi utapoa. Watu naweza ukamfadhili mtu akaja kwako akalalamika, nahitaji hiki ndugu yangu, nisaidie, ukamsaidia kwa wema, lakini majibu yake, malipo yake yanakuwa kila mtu anatikisa kichwa, anasema hivi kweli ni huyu niliyomsaidia? Huyu ni kweli? Ni kwa sababu maasi yameongezeka. Wakati Wa Kristo unataka kurejea, utungu unaongezeka. Leo ni shida, watu wanapenda fedha kuliko Mungu, wanapenda fedha kuliko utu. Leo unafikiria wazazi, tungesikia wazazi, maadili ya wazazi, dunia isingekuwa leo jinsi ilivyo. Unashangaa mtoto amepelekwa shuleni, anaenda kusoma, lakini kwa sababu uasi umeongezeka, uovu umeongezeka, badala ya kusoma mtoto anarejea na mimba, analeta mtoto, anafanya hiki na kile, kwa sababu hawasikilizi wazazi. Wazazi walimkanya, mwanangu nenda usome, nenda utafute elimu, lakini aliyatupilia mbali. Alikuta na watu wanajifanya wataua, wanajifanya wanampenda binti, wanampenda kijana, wakamharibu kijana, akaharibiwa. Dunia leo ina wayawaya. Isaya anaitazama anasema dunia imelewa. Kama dunia ni kutikisika, imetikisika. Ndio nyakati tulizo nazo, hazitupi nafasi ya kusema tukimbie mbali ya Kristo. Ninataka nikwambie unayenisikiliza wewe, kumbilia kwa Yesu peke yake ndio chaguo sahihi. Yesu katika wokovu wake, jitahidi kuwa mtakatifu, maana hatuna nyakati nyingi, hatuna muda mrefu. Mwana wa Adamu atarejea. Mungu atakapokuja dunia itakunjwa kama karatasi. Katika Isaya anazungumza, ndugu yangu, itakuwa ni hatari, hali ni mbaya. Usitegemee machafuko haya, tutaomba yataweza kukosa kuyumba. Mungu atafanya mambo mengine yatakayokurejea. Ametupa vitu ambavyo vya kujifunza kwavyo. Amesema tutasikia matetemeko mahali mahali, tutasikia tetesi za vita. Leo unasikia kila saa watu wanapigana tu. Leo vita hakuna suluhu, wasiotaka suluhu, wasiwakaidi, wasaliti, wapenda anasa. Leo mtoto mdogo nakuta hata kama ukikuta amekaa hawezi kukuamkia kwamba karibu baba ukae mahali hapa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hizo zimeisha enzi za nyuma, nyakati zetu tulipokuwa wadogo. Mtu mzazi ana uamuzi wa kuchapa mtoto hata wa jirani. Leo ni shughuli, mtoto mdogo hana heshima, hana utii. Ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Tufahamu, anasema Timotheo, tufahamu neno hili, tukae nalo akilini, tujifunze kwa nyakati, hata kwa watoto wetu. Leo hata wazazi wameharibu watoto. Ukimwadhibu mtoto anakuja juu, ulimzaa, ulifanyaje? Ni kwa sababu ya dunia imetikisika. Misingi ya dunia ya upendo imeharibika. Dunia haina shukrani leo. Hauwezi ukafanya jambo lolote watu wakakupongeza. Uwe kiongozi wa nchi, uwe kiongozi wa nini. Leo kila mtu analaumu, kila mtu anafanya hivi. Uchumi wa nchi unapotikisika, watu wanalaumu, huyu jamaa mbaya, huyu mtu amefanya vibaya. Lakini fahamu ya kwamba huo mwisho umekaribia. Lazima vitu vitikiswe, lazima mambo yabadilike. Yapo ni kwa sababu ya maandalizi ya kurejea kwa Yesu. Yesu atarejea, atakuja na ujira wake. Mwenye dhambi atapelekwa jehanamu, ambaye mwenye haki atakwenda mbinguni, ataulisi uzima milele. Jiandae mpendo wangu, hatuwezi kukaa kwenye dhambi, hatuwezi kuishi maisha ya dhambi, hatuwezi kukaa mahali ambapo stahiki za Mungu hazipo. Mungu anakutaka wewe urejee katika upendo wake. Tukimwabudu Mungu, tukimcha Mungu, tukikaa katika pendo la Mungu, hakuna kitu kitakachoharibika. Lakini tutakapo nje kukaa nje na upendo wa Yesu aliyouleta duniani, hatuwezi kukaa mahali hawa watu wasiotaka suluhu, hawa watu ambao wanaopenda pesa kuliko Mungu, wokovu ndani yao haupo. Cha kumwongoza, cha kumzuia, cha kufanya vitu ambavyo hastahili kufanya akaonywa. Leo wahubiri tunahubiri, acha dhambi, acha uzinzi, acha ulevi, acha uchawi. Wanaona ndio maisha, wanaona ndio burudani. Ndugu yangu, hakuna burudani kwenye dhambi. Rafiki yangu, hauwezi ukapewa kitu kizuri kwenye dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi inasababisha hata mvua zikome. Dhambi inasababisha matetemeko yanakuja. Mungu anatuonya kwa vitendo, Mungu anatuonya kwa hali, Mungu anatuonya, lakini watu wamefanya masikio yao hayasikii, macho yao hayaoni. Wakati ni mgumu, mvua zinyeshi kawaida yake. Leo ni taabu, leo ni matatizo.
Tatizo, uchumi wa nchi inatikisika, sio kwa sababu eti kwa sababu tumeshindwa kuweza kutengeneza, bali dhambi ya kwako imesababisha Mungu hataki kusikia. Leo vimekuwa vilio. Wewe nenda hata hospitali tu, nenda sehemu nyingine, nenda kwenye vyombo vya habari, unakuta watu wanapenda fedha. Usipokuwa na hela hawawezi kukujali, hawawezi kukuhudumia, hawawezi kukufikiri mahali wakuseme huyu ni mtu. Anguka hata barabarani, utashangaa mtu amepata ajali, lakini mtu wa kwanza kufika pale lazima ingie mfukoni mwa mtu amsachi una nini. Unapokuta anachukua vitu anakimbia. Wizi ni mkubwa, ujambazi umefika mahali watu wamekuwa makatili, mtu anaua mtu kama anaua kuku, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati ni za hatari. Uhatari uko kila sehemu, uhatari uko kila maeneo. Mpenzi msikilizaji wangu, ninataka nikukumbushe hizi ni nyakati za mwisho.